Aisee, yani hapa nikifika kazini huko kizaizai leo. Maana yani hapa nipo nimeshachelewa karibia nusu saa nzima. Aisee, yani hapa nikifika kwenye kikao, leo Kimaro nitamkoma leo. Tumeshazingua na restaurant. Sasa tena nimechelewa nusu saa nzima kwa sababu ya kufuatilia tu namba ya udemu. Aisee, masuala ya mapenzi mapenzi na yenyewe atakuja kututoa roho. Tumeoa lakini bado tunahangaika hangaika na vichenchede hivi. Hebu kwa nikimbizane tuone kama nitamkuta, sijui itakuwaje leo. Maana ni balaa hili.
Bosi Kimaro, vipi tena? Mbona kama unaondoka? Kikao kimeahirishwa nini? Hamna kikao leo?
Kuna huyu kipunyule anajikuta yeye ni kama vile na yeye ni bosi sasa hivi. Yaani anaona kwamba yani kufika kwenye kikao ni kama upumbavu hivi. Sasa mimi nitamuonesha shughuli yake ni nini. Sawa, haina shida. Yeye aendelee kuleta jeuri tu.
Jamani. Nani tena mwenye jeuri hiyo? Mtu analeta jeuri kwenye kampuni kukuzidi wewe bosi. Jamani. Mbona kama sielewi. Ni nani huyo?
Sasa huyu Mwalikigego mwenye nyota ya Ufirauni Komba akija hapa mwambie hivi, aendelee kuleta hiyo jeuri. Hiyo jeuri kuna sehemu itamfikisha tu. Yes, ameona kikao cha leo ni upumbavu na yeye ndiye mwenye ripoti sasa kuweza kuja kutuambia nini kinachoendelea hapa kwenye kampuni na tunaelekea wapi na sasa hivi tumefikia wapi. Yeye ndo aliyekabidhiwa ripoti zote. Na hapa tumefanya tuko kwenye kikao ili kusikiliza hili jambo. Leo ni weekend, tumefanya kikao jioni ili kesho asubuhi Jumatatu tuanze shughuli zetu pilika pilika na kukimbizana na mambo. Sasa yeye mpaka sasa hivi hivi hajafika. Hii ni nusu saa nzima nimekaa hapa nimesubiria na sasa inaendelea kufikia lisaa lizima. Siwezi kuendelea kukaa hapa mimi. Nina mambo mengine ya kuendelea kufanya. Sasa hivi mimi nataka niondoke hapa niendelee na mambo mengine, lakini akifika, na najua atafika tu, naomba umpe ujumbe wangu kwamba na yeye sasa hivi amekuwa bosi. Hiyo ripoti yake sasa amtafute mtu wa kumpa.
Uko vipi tena siku hizi jamani?
God have mercy upon us.
Mama vipi? Mbona sikuelewi? Kwani kuna nini? Mbona kama unaguna, kuna kitu gani? Usichokielewa wewe hapo ni nini? Eh? Wewe kwani ulichokuwa unaongea hapo nje ulikuwa ukijui? Nimekusikia kila kitu. Mwayego, yani wewe tu hapa ulipo usidanganye chochote. Nikikuuliza swali lolote hapa, nijibu tu straight kwenye point. Achana na kupinda pinda, usitafute kona wala usitafute kuzunguka mbuyu. Wewe tuongee tu kinagaubaga hapa, tuyajenge, tuyamalize. Nimekusikia kila kitu ulichokuwa unaongea hapo. Wewe si ulikuwa unaongea na mpenzi wako? Aya, naanza na swali hilo. Ulikuwa unaongea na nani? Mpenzi wako sio mpenzi wako?
Jesus, Jesus, Jesus.
Sijakuuliza unitolee macho, nimekuuliza swali, ulikuwa unaongea na nani? Mama, kusema sema ukweli kabisa, ile ukweli yote nilikuwa ndio naongea na nani? Na mpenzi wangu ni nani tu, yani kwamba yani ile nafasi ya kazi ile nilikuwa nawaza sasa, mdogo wangu mimi sina mdogo wa kiume, nikaona tu ni bora tu mpenzi wangu hana kazi, yuko kijijini tu anapambana, nikasema ni aje tu hapa, lakini mama hakutatokea chochote, tutakuwa tunafanya tu kazi kwa kujituma mama. Serious, akia Mungu tena. Hicho ndo nilikuwa nataka kusikia, uniambie tu ukweli wote kwamba ulikuwa unaongea na mpenzi wako aje afanye kazi. Okay fine, najua ndio unamuonea huruma mpenzi wako, lakini sasa hapa nimetafakari, nikawa nimewaza nikasema lakini haina shida, sawa, wewe mwambie aje. Najua tu kuna advantage fulani hivi nitazipata hapa kwa sababu wewe ni mwanamke. Okay fine, haina shida, akija hapa, ila sitaki mapenzi. Yaani sitaki kabisa mahusiano yenu yanichanganye kwenye akili zangu. Yaani ni hivi, kazi iwe kazi, mapenzi yawe mapenzi. Kama mapenzi yenu mtaendelea nayo jioni, mtatoka zenu huko mkafanyie huko, lakini hapa ndani kwangu nitataka heshima iendelee vile vile. Mfanye kazi, yewe au boy afanye kazi zake, wewe ujue ni house girl unafanya kazi zako. Ya kitu kitu mapenzi yote nikaanza kuona yananibugu hivi kwenye kazi zangu za hapa ndani, ninawatimua wote wawili, si unanielewa? Sawa mama, nimeelewa, nimeelewa mama, sawa sawa kabisa. Yani ndamwambia hivyo hivyo, yani akifika tu adili na kazi zake, mimi mapenzi yani tutakuwa na heshima ile ile, yani kama hivyo unavyoniona mimi nafanya kazi ndio hivyo hivyo mama, yani hamna chochote kweli kabisa, hamna kitu. Nenda kaandae vitu huko ndani, maana hata hivyo umechelewa tu, ulikuwa umepoteza muda huko ulikokuwa, na pia umepoteza muda kwa kuongea na simu yako hiyo. Haya, nenda kaendelee na kazi sasa. Mimi sitaki tena maongezi mengi mengine hapa. Haya, nenda. Haya mama, nenda kuandaa. Asante kwa kunikubalia pia. Asante mama.
Jeni, afadhali nimekuta hapa kabla hata sijaingia huko ndani. Vipi? Bosi yupo au kashasepa?
Bosi yupo hiyo kwio. Wewe una akili uje komba wewe. Wewe umezungua nini leo kwa bosi?
Wewe na mambo ya kuhusu mdogo wangu, acha kierere. Mimi nimekuuliza bosi yupo au hayupo? Haya mambo ya kuzingua umejulia wapi sasa? Acha kierere mdogo wangu.
Kiherehere hiyo vipi? Yaani wewe hicho choo chako hicho cha usaidizi hicho kitakutokea puani. Shauri zako. Umepewa tu kachoo kadogo hapo sasa hivi, yani ushaanza kuzingua zingua. Wewe ripoti ndio unakuja kuisoma saa hizi? Eh? Ishapita lisaa lizima na nusu. Eti ndio unafika kazini. Akusubirie nani sasa kwenye kikao? Wewe ndio umekuwa bosi kusubiria lisaa moja na nusu. Bosi kaondoka hapa, kasema nikupe ujumbe wako. Ukifika hapa hiyo ripoti yako sasa kajisomee wewe kwenye kikao. Afu kesho sasa inahitajika hiyo ripoti ifailiwe, ipelekwe kwa wakurugenzi huko. Alafu wewe ushazingua hapa. Nakuelezea afu unaniona mimi boya. Haya, shauri zako.
Yaani bosi naye anapaniki vitu vidogo vidogo bwana. Da. Sasa yule demu naye mbona kama vile anataka kutuchanganyia habari kabisa. Ah. Yaani da. Ah, masuala ya mapenzi mapenzi haya nayo atakuja kututolea roho haya. Yani hapa sasa ndasolve vipi hili swala hili? Shida ni demu. Ah, tumezingua na restaurant na bosi. Yaani je, niacha tu.
Wewe Mwalikigego mwana nyota ya Baltazari unataka kuniambia nini? Na kipara chako hicho bado tu hujatosheka kuwa na mke. Yaani wewe mke wako anakuridhisha kwa kila kitu. Mke wako mwenyewe anatafuta pesa na bado tena anakutunza, lakini bado unahangaika na videmdem. Sasa videm vya nini wewe, eh? Sasa niambie, huyo demu alikuwa mnamgombania wewe na bosi, afu bosi, yaani hivyo unavyoniambia kwamba bosi naye anatafuta videmu vingine naye ananiudhi. Maana hapa nipo mimi mwenyewe ina maana simtoshelezi na mkewe naye amtoshelezi. Jamani, haya mambo lakini mkoje nyewe wanaume?
Wewe kipunyuli na maana toka na bosi.
Sharopoka tayari. Naye kwamba basi iwe siri yako. Jamani. Usio kamwambia basi kwamba unawe unajua sasa.
Hii ofisi tunakuelekea hii. Kama tukifika basi Mungu ndo atajua yeye mwenyewe. Maana Kumbe naye anakutofyola. Sasa naye ananisumbua nini mimi sasa? Ah, sasa sijui nitafanyaje hapa. Ngoja kwanza nione nitafanyaje. Subiri kesho ya asubuhi ndo nitajua cha kufanya hapo hapo.
Ukisikia Sanjar Store, ndio mimi hapa sasa, Muhindi ya Bombay. Muhindi kutoka Bombay. Mimi ndo na pesa hapa. Yaani nakuja Tanzania naekeza kwenye duka. Nakwambia duka yangu nafanya vizuri sana hapa Tanzania. Mimi ndo Muhindi ya Bombay, Muhindi ya Bombay. Mimi ndo Sanjar, Sanjar mwenyewe. Sasa hapa mimi nawekeza duka yangu, naita Sanjar Store. Nataka fanya vizuri sana hapa Tanzania. Lakini sasa mimi ni shabiki mpenzi sana ya Zuchu. Zuchu nashika moyo wangu mimi. Kama hii nyimbo yake mpya nasema gida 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 de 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 gida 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 de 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 gida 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 twende sasa gida gida. Maneno nyingine nasahau mimi. Lakini Zuchu nashika sana moyo wangu mimi. Zuchu nashika moyo wangu mimi. Napenda sana Zuchu. Shika moyo wangu mimi yote. Zuchu mimi napenda sana. Lakini acha niendelee na dukani hapa sasa. Wateja takuja sasa hivi. Acha nipunguze hii chizi chizi.
Afu nilisahau kununua vocha mama. Yaani nitakiwa nimwagize yule bodaboda niletee vocha. Shasahau sasa. Sasa ngoja kwanza nimwite ube kitatu kwanza, nimwagize pale kwa yule muhindi yule Sanjar. Atapata pale vocha pale. Yule muhindi akosi chochote pale, muhindi ana duka kubwa yule. Wewe nani? Nani? Mariamu? Mariamu? Maria? Abe mama nakuja. Mcho fanya haraka hapa nikuagize mara moja. Abe mama nimekuja. Asa mwehu nini wewe? Unautapia mlo au? Mbona kaa nyuma yangu sasa nini shida? Samahani mama, nilikuwa nimejisahau tu. Ulikuwa unasemaje? Uende dukani pale kwa yule muhindi yule Sanjar yule. Ukanichukulia nani vocha, maana nimesahau kumwagiza bodaboda na alikuwa ameshachukua kila kitu kashaleta hapa. Sasa uende sasa hivi, maana ukichelewa sana sasa yule muhindi yule anawahi kufunga yule mvivu kama nini. Uende uwahi haraka haraka sasa hivi, maana ishakuwa jioni. Sawa mama, ngoja niwahi.
Kiru, yani kufanya kazi na wehu, yani inahitaji moyo kweli kweli. Yani huyu komba huyu ni kichaa kitupu. Haya, lakini haina shida, nitajua tu jinsi gani ya kudili naye. Sasa hapa cha kufanya, ngoja kwanza niende pale kwenye duka la Muhindi nipitie hata ninunue hata vinywaji na nini, maziwa, chukua hata maziwa mtindi pale na nini, niende nyumbani hata nikajipumzishe nayo kidogo. Yule Sanjar akosi chochote pale, ngoja nipitie pale mara moja.
Shikamoo baba muhindi.
Wewe nahitaji mimi baba Muhindi eh? Mimi naitwa Sanjar. Ita mimi Sanjar, jina yangu mimi naitwa Sanjar. Alafu wewe nasemaje shikamo? Nasema shikamo mtoto mrembo kama wewe eh? Achana na hiyo jambo ya jinga jinga. Wewe sema mambo, mimi nasema poa.
Sawa baba Sanjar, basi naomba tu unisaidie. Nimekuja hapa kununua nani vocha. Nisaidie vocha ya shilingi 5,000.
Wewe nataka vocha tu. We takupa kitu chochote. We usijali, eh? We sikiliza mimi kwanza ninachotaka kwambia. Kwani wewe naitwa nani?
Sawa, mimi naitwa Mariam, lakini sasa hiyo vocha naomba basi unipatie haraka haraka maana mimi natakiwa niwaishe nyumbani.
Naitwa Maria. Maria jina zuri sana. Maria, Maria toto zuri sana wewe. Toto mrembo kama wewe. Nataka wai nyumbani fanya nini eh?
Weka hapa na Sanjar, Sanjar Muhindi ya Bombay. Najua Bombay wewe, eh? Nitapeleka wewe Bombay. Sasa sikiliza mimi, wewe natokea penda sana. Nataka wewe mpenzi wangu, eh? Kuwa penzi yangu mimi wewe. Nakupa kila kitu. Nakupa hii duka, nakupa pesa, nakupa maisha. Na hiyo vocha 5,000, nitakupa ya 10,000. Wewe usijali, mimi napenda sana wewe, eh? Mtoto nzuri kama wewe, napata shida kutembea juani. Ah, mimi nitatembeza wewe kwenye gari. Eh? We uko na Sanjar ya Bombay.
Yesu na Maria, we Mariamu unatafuta nini tena huko dukani?
Baba shikamoo.
We sijali Kimara, we ni rafiki yangu bana. Ah, we nayeona kabisa mimi naongea na huyu mtoto mrembo. Eh? Mimi nataka oa mtoto huyu, eh? Mimi huyu ni mpenzi yangu, eh? Nakubaliana naye funga ndoa. Nataenda nyumbani kwao, ndaona wazazi wake, nitachukua yeye, taika hapa dukani, nitakuwa nashinda naye hapa. Kuanzia sasa we jua hii ni penzi yangu. Mimi napenda hii toto. Toto nzuri sana, eh? Nipongeze basi rafiki yangu Kimara.
Unasemaje we Muhindi Firauni?
He? Huu mwindi vipi? Kuoana tena?
God have mercy upon us.